Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu nchini Kenya imetoa taarifa rasmi ikieleza kuwa idadi ya watu waliopoteza maisha katika maandamano yaliyofanyika Jumatatu wiki hii siku ya Sabasaba imefikia watu 31, idadi inayozidi kuibua wasiwasi mkubwa miongoni mwa Wakenya na jumuiya ya kimataifa. Maandamano hayo yamekuwa ni mwitikio mkubwa wa wananchi, hasa vijana wanaolalamika hali ngumu ya maisha, gharama kubwa ya maisha na kile wanachokiita kutowajibika kwa serikali ya Rais William Ruto. Katika maandamano hayo ya kitaifa yaliyoenea kwenye maeneo mbalimbali ya Kenya, vifo, majeraha na ukamataji wa mamia ya watu wameripotiwa kwa kiwango kikubwa. Kwa mujibu wa tume hiyo ya haki za kibinadamu, watu zaidi ya 532 walikamatwa na wengine 107 walijeruhiwa vibaya, huku wakazi wa Nairobi wakishuhudia mapambano makali kati ya waandamanaji na polisi katika mitaa na viunga vya mji mkuu. Lakini kinachotia hofu zaidi ni madai kwamba baadhi ya mashambulizi dhidi ya waandamanaji hayakufanywa na polisi peke yao, bali pia na magenge yenye silaha yanayoshukiwa kushirikiana kwa karibu na vyombo vya dola. Tume ya Haki za Kibinadamu imelaani vikali ushirikiano huo, ikisema unakiuka sheria za kimataifa na misingi ya haki za kibinadamu. Katika taarifa yao wamesisitiza kuwa kufumba macho kwa serikali dhidi ya vitendo vya ukatili unaotekelezwa na polisi na watu wenye silaha dhidi ya raia ni hatari kwa mustakabali wa taifa letu. Maandamano haya yaliyofanyika siku ya Sabasaba, ambayo yamekuwa yakitokea kila mwaka kuadhimisha harakati za kidemokrasia nchini Kenya, mwaka huu yamegeuka kuwa wito wa wazi wa mabadiliko ya uongozi. Vijana wengi waliometoka kwa wingi kushinikiza Rais Ruto kujiuzuru, wakisema ameshindwa kusikiliza kilio cha wananchi wa kawaida. Katika mitaa ya Kisumu, Mombasa, Eldoret na hata maeneo ya mashambani, hali ilikuwa tete. Maduka yalifungwa, usafiri ukasitishwa na familia nyingi kulazimika kubaki ndani kwa hofu ya usalama wao. Serikali kwa upande wake imekuwa ikitetea hatua za usalama ilizochukua, ikisema kuwa kulikuwa na watu waliopanga kuchochea ghasia. Lakini wanaharakati wa haki za kibinadamu wamesema kuwa kiwango cha nguvu kilichotumika hakikustahili. Hali hii imefanya Kenya kuingia katika kipindi kigumu, huku wananchi wakihofia kuibuka kwa wimbi jipya la ukatili wa kisiasa na wengine wakihoji, je, taifa linaelekea wapi? Mashirika ya kimataifa ya haki za kibinadamu pamoja na Umoja wa Mataifa yameanza kuitolea wito Kenya kutafuta njia ya mabadiliko ya kitaifa badala ya kutumia nguvu. Wanatoa wito kwa serikali ya Kenya kuhakikisha kuwa waliohusika na mauaji na ukiukwaji wa haki za kibinadamu wanachukuliwa hatua bila upendeleo. Kwa sasa Wakenya wengi wanaendelea kuomboleza vifo vya wapendwa wao, huku sauti za mabadiliko zikizidi kupaza sauti mitaani na mitandaoni. Kauli mbiu inayosikika zaidi ni hatunyamazi tena. Tutaendelea kukuletea habari zaidi kuhusu maendeleo ya hali ya Kenya kadri tunavyopokea taarifa mpya. Usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia unaweza kuacha comment yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Togolay24 TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.